Ndugu vijana wetu na wananchi wote nchini, mpango wa maendeleo ya taifa umeainisha sekta za kipaumbele sita ambazo ni kilimo, nishati, utalii na huduma za ukarimu, lakini pia kuna usafiri na usafirishaji, huduma za ujenzi na tehama. Sekta hizi zinahitaji nguvu kazi yenye ujuzi na stadi za kutosha kuwezesha tija na kuhakikisha kwamba mchango wake katika pato la taifa unaongezeka. Kwenye mnaweza kuamua kuingia kwenye moja kati ya sekta hizo. Tuliposema huduma za jamii ni haya maeneo ambayo wengi wanayafanyia kazi hata kwenye mahoteli. Na mimi nataka niseme tuliacha mwanya wa sekta za huduma za jamii kwa wageni kuja kufanya kazi wengi. Nenda kwenye mahoteli mengi tulionayo nchini makubwa, ukiuliza manager anatoka jirani. Lakini nyie mna uwezo. Inawezekana tulikuwa hatujajipanga, lakini sasa tumejipanga. Nafasi hizo zipo, fursa zipo kwenye miji mikubwa yote. Sasa maeneo haya yapo. Ukiamua kwenye kilimo nenda, ukiamua kwenye nishati nenda, ukiamua kwenye usafirishaji nenda, ukiamua kwenda kwenye tehama nenda. Na maeneo yote haya yanafanyiwa kazi kwa kutoa ujuzi na stadi zake ili kuwapa mwelekeo nyie wa kufanya kazi hizo kwa kujiajiri au kuajiriwa. Nataka nitoe wito kwa wakuu wa mikoa, pindi mafundisho haya yatakapokamilika na nyie kupata tuzo zenu, mtaporudi nenda moja kwa moja kwa katibu tawala wa wilaya kwenye wilaya yako, ili awatambue, awaingize kwenye orodha ya vijana mlioko kwenye wilaya hiyo mafundi stadi. Lakini katibu tawala akusanye majina hayo ayapeleke mkoani, ambako atakusanya majina kwenye mkoa wote, ili mkoa ujue takwimu ya vijana wenye ufundi stadi wa sekta mbalimbali ndani ya mkoa huo. Agizo hili litawezesha mkoa kutambua vijana wake pale wanapoendesha makongamano ya uwekezaji, wawaeleze wanaowavutia kuja kuwekeza kwenye maeneo hayo kwamba kwenye mkoa huu tuna vijana kadhaa wana ufundi stadi wa kusaidia kuendesha viwanda vyenu, uwekezaji wenu kwenye sekta ambazo nimezitaja hapa: kilimo, madini, utoaji huduma na maeneo mengine yote. Ili sasa yule anakuja kuwekeza ajue kwamba anapokuja kwenye mkoa huo hana haja ya kuja na kundi kutoka huko anakotoka. Kundi liko huko huko mkoani, kundi liko huko huko wilayani, na hiyo ndio itawafanya nyie wote muingie kwenye sekta za kazi. Hayo ndio maelekezo muhimu kwa wakuu wa mikoa. Kwa kweli tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa fedha, na mwaka huu ametupa fedha za kuratibu shughuli zenu. Malengo yetu ya kufikia vijana niliowataja 46,000 yanatokana na Mheshimiwa Rais kutupatia fedha hizo. Kwa hiyo nirudi tena kwenu vijana, muwe na imani na serikali yenu, muendelee kuiombea serikali yenu, tuendelee kwa pamoja kumwombea kiongozi wetu mkuu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, aendelee pia kuendelea kutushushia tu hiyo neema ili tufikie mahali ambako tunapatarajia. Vijana oye! Serikali yetu oye! Dr. John Pombe Magufuli oye!
Baada ya uzinduzi wa mafunzo hayo na maadhimisho ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwa shirika la kazi duniani ILO katika viwanja vya Don Bosco jijini Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine mbalimbali wa serikali walishiriki shughuli za kupanda jumla ya miti 200 katika mji wa serikali Mtumba, ikiwa ni kuashiria miaka 100 ya ILO iliyopita na miaka mingine 100 ijayo. ILO ni shirika pekee la Umoja wa Mataifa lenye mfumo wa utatu unaowaleta pamoja wafanyakazi, waajiri na serikali katika nchi 187 wanachama wa shirika hilo katika kuweka viwango vya masuala ya kazi, kukuza sera na kupanga programu zinazochagiza kazi zenye staha kwa watu wa jinsia zote. Nikiripoti kutoka Dodoma, Mroki Mroki, Daily News Digital.